Vile mnavyojua Winnie ametuacha, lakini sisi kama familia tunasema ya kwamba afadhali apumzike. Sisi tumekaa na huyu mtoto na tunajua ile shida alikuwa anapitia, na hata yeye mwenyewe aliambia mama yake kabla hajakufa kwamba ameongea na Mungu, akamwambia Mungu, ikiwa nitaendelea kuumia namna hii, sasa niende tu nikawa mtu wa kutibiwa kila siku kila siku mpaka wakati mwingine, afadhali unichukue saa hii, na kama kweli nitaumia lakini baadaye nipone, ni sawa, wacha niendelee na kuumia. Lakini nafikiri Mungu alijua na akachukua ile option yake ya kwanza kwamba njoo upumzike. So Winnie amepumzika. Sisi kama wazazi ndio hata tumekubali ameenda, lakini ile uchungu tuko nayo, wale wote ambao wamepoteza mpendo wao mnajua kile tunachopitia. Winnie ni mtoto ambaye alikuwa mtoto wa heshima, mtoto ambaye Mungu alimpa vipaji vingi sana sana sana. Sijawahi kuona mtu katika familia yangu ambaye kuna vipaji kama za Winnie. Winnie ni mshonaji wa nguo. Wakati walianzisha hii bandi yao ya Jukwaa the Band, walikuwa wanakuja hapa usiku. Kama leo amevaa nguo hii, Winnie analala usiku, unasikia mashine trrrr, trrrr. Ameshatoa nguo za band mzima. Kila siku kila siku anabadilisha nguo. Winnie ni mtu wa kutengeza keki. Winnie ni fundi wa furniture. Kile kitanda ninacholalia Winnie ndiye alitengeza na mikono yake. Dining table ile nakulia Winnie ndiye ametengeza na mikono yake. Ukija pale dukani uangalie zile shelf alitengeza mama yake za duka utashangaa. Na hizo alitengeza juzi alipotoka Turkey akaja akazitengeza hizo nini. Winnie ni mwimbaji mashuhuri sana. Winnie ni mwigizaji wa filamu. So mnamjua Winnie ni mtu alikuwa na vitendo, talents nyingi sana. Na tukampenda sana, akawa mtoto wa heshima. Alikuwa anatuambia mami na dadi, wacha tu nipate pesa, nitawanunulia nyumba hii. Mami ananiambia dadi, wewe gari yako imezeeka, mpaka nitakununulia gari mpya. Sasa ameenda kabla hajatimiza hayo yote. Lakini tunashukuru tu kwa sababu ile miaka tumekaa naye amekuwa mtoto wa kutufurahisha. Hata wakati ugonjwa ulianza kumzidi tukamwambia rudi kule alikwenda kukaa, tukamwambia tukae naye hapa. Anaumia, lakini Winnie hawezi kuambia kwamba ninaumia. Asubuhi kukutana naye kwa corridor, Winnie umelalaje? Vizuri tu. Lakini unajua hakulala kwa sababu unasikia saa ameenda choo, saa amekohoa nini na nini. Lakini hawezi. Miaka hii yote nimekaa na Winnie, nimeona akilia mara moja peke yake kwamba anasikia uchungu. So tumekubali ya Mungu, wacha aende apumzike. Shukrani kubwa tu ni nyinyi nyote ambao mmejitokeza. Najua Wakenya wamenishangaza mimi. Wakati juzi juzi niliamua sasa napeleka mtoto Turkey, sikuwa na pesa ya kutosha. Hata ilikuwa tu labda ninunue ndege, tikiti ya ndege na ya visa. Lakini nilisema tu mipango iendelee bila kujua hii pesa itatoka wapi. Winnie aliamka siku moja akasema, dadi, wacha nikusaidie kutafuta pesa. Akatoa ile clip, nafikiri mliiona ile clip. Wakenya walijitokeza na hawatoangi pesa nyingi, shilingi 1, shilingi 2, shilingi 10. Walichangia Winnie pesa zikatosha kwenda kutibiwa. Ningependa nyinyi nyote ambao mlihusika katika hiyo njia, tafadhali asanteni sana. Mungu awabariki na warudishie marudufu. Mpango yetu ya kumzika Winnie sasa imeanza kwa sababu sasa tumeona mwili. Tunapanga kumzika kwetu bara Mumias, aidha tarehe 20 ama 21, tutakaa kama kamiti tujue. Na wale wote ambao wanaweza kusafiri nasi mnakaribisha muje msindikize kwa safari ya mwisho. Kwa niaba ya familia yangu na wale wote ambao wamehusika katika hii safari ya Winnie, nawashukuru sana. Angawaje hatukuwa na chochote cha kuwapatia kukula ama kunywa, lakini nyuso zenu tu hapa, kuonyesha nyuso zenu hapa imetufurahisha sana. Na tunajisikia kwamba tuko na marafiki ambao tunaweza kutegemea. Asanteni sana na Mungu awabariki nyote.
Thank you.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.